2,000 zilifanyaje? Huu ndio muda anamwambia, lakini mtaani kwetu hapa kuna vikoba. Ninaomba ukiniachia hela ama nikipata hela, kama ninatumia inabaki, ninaomba niwe ninaiweka kwenye vikoba, kwa sababu kuna faida 1, 2, 3. Hata mfano wa kiwanja, tasema unaona kimepatikana cha milioni 4, hicho pengine hatutaweza kukinunua, lakini tutapata sehemu nyingine. Hii 2,000 ya vikoba, baada ya muda fulani naweza nikapata 300,000. Kwa hivyo tutaiongeza na wewe utakuwa umepata nyingine. Haleluya. Wanakubaliana. Lakini ukichukua 2,000 ukapeleka kwenye vikoba, kumbuka ndoa ni agano la uaminifu. Umevunja uaminifu. Hujatamka kwamba ulipewa pesa na haijalishi unakwenda kufanya kitu sijui ni unasema eti nitamsurprise mume wangu. Ni sawa kwa surprise, lakini mwambie mume. Haleluya. Na kama unatenda jambo jema, kwa nini usitende jema? Amen. Huo ndio muda wa kuongea yote hayo. Mtu ameitwa baby, ameitwa baba, atakwambia usiende kwenye vikoba. Umemnywesha, umeogesha na atakuwa mgumu kweli. Lakini hamna mkate mgumu kwa chai. Amen. Baada ya hapa nageuka na hawa wamemaliza, nataka niwatoe hawa. Amen. Baada ya hapa anachotakiwa hasa kufanya sasa, sijui, ngoja nimruhusu. Unaweza ukafikiria nini hasa? Kile unachokifikiria, hebu mwambie mumeo. Fikiria tu kama utapata hiyo neema. Fikiria kingine cha kumwambia. Lakini kitu kingine cha kumwambia ni kumnyanyua hapo. Ninaenda kwenye lugha ya matendo. Muda nimeueleza kidogo, sijui tumeelewana. Kitu kingine ni atamwambia bebi wake. Haijalishi hata kama mko kwenye nyumba za kupanga na bafu liko nje, mnaogea nje, utamwambia maji ya kuoga yako tayari, utaenda na uoge naye. Narudia tena, amina. Maji ya kuoga yako tayari, utaenda na uoge. Hayo ni matendo. Ni nini? Hebu fikiria. Yaani kwenye lile jacuzzi hivi inatakiwa nikukute huko unaogelea ama unikute mimi naogelea, si ndio? Kwa hiyo hata kama ni nyumba za kupanga, hebu fikiria. Kuna nyumba nakumbuka nimewahi kupanga mimi, vyumba vilikuwa 14. Yaani nyumba jamaa tengeneza vyumba 7 huko 7. Cha kwangu cha 15 na rafiki yangu fulani hivi. Kwa hiyo mnatoka na ndoo yenu hivi, na tulikuwa tunatumia mabafu yalikuwa tu mawili. Hebu fikiria unatoka na ndoo unaenda kuweka maji, afu baadaye unatoka na mume wako, afu anaona mnaoga huko, mnaoga. Kuna mpangaji kabinti katajipitisha pitisha. Mwaweza kuketi. Mmefanya vizuri, Bwana awabariki sana. Kumbe mama yangu uko vizuri. Asa ni jina la mama mzazi. Karibu. Haleluya. Umekwisha toa vyombo. Amina. Sasa ningependa baba aseme jambo baada ya kutendewa, kukaribishwa, maongezi, kunywa chai. Mpe kipaza sauti. Naomba sauti isikike tafadhali.
Mke wangu, nakushukuru kwa chai nzuri. Moyo wangu umejaa furaha na amani. Ndio maana Mungu alinipa, aliujua moyo wangu na kanipa tegemezi la moyo wangu. Bwana akubariki.
Shangilie Yehova kwa makofi. Jana tulikuwa na Na swali kwamba vyovyote vile unavyofanya, afanyiji mwanaume hana shukrani, hana wanaume. Wanaume, mke anapoonyesha upendo kwa jinsi yoyote ile, neno la shukrani, neno la shukrani litoke katika kinywa chako. Haijalishi ya kwamba unaweza kufikiria eti mimi ndio nilitoa hela, si ndio? Hapana. Kazi anayoifanya mwanamke, nakwambia hakika ni kubwa kuliko mwanaume. Hata kama mwanamke amekaa nyumbani na mume ameajiriwa, kazi ya kukaa nyumbani kuangalia watoto, usafi, chakula ni ngumu kuliko hiyo ya ofisini. Mimi ninajua hilo. Ni ngumu sana. Ukiambiwa wewe siku mbili tu uyafanye hayo, uchukue nafasi yake, hakika hutaweza na utajua thamani ya mkeo. Ukiambiwa tu deki hapa hatua mbili tu, pawe safi, vyombo viwe safi, nyumba iwe safi, watoto wawe safi, nguo zao ukiangalia unafurahi, chakula kitamu, kila kitu. Wewe mwanaume huwezi. Wamepewa karama. Hii ni karama ambayo Bwana ameweka ndani yao. Na hata kama sio matendo yao, mwanaume jizoeze kushukuru chochote unachokiona, hata kama watoto wanaenda vizuri. Hajasema kitu kuhusu watoto, mwambie ninakushukuru, ninaona watoto wako vizuri, naona tabia zao ni nzuri, ninaona wanaenenda vizuri. Sio fundisho kuwafundisha watoto, na mwalimu mkubwa wa watoto ni hata mazingira ni mazuri, mshukuru. Unapita, unaondoka, unarudi, unakuta kila kitu kinang'aa. Basi ninaomba tu utapata mapumziko baada ya kuonyesha tendo hili la zawadi. Naomba tusimame. Hawa ni wageni wetu wametoka Mgeta, naomba tuwapigie makofi na mchungaji wao ni huyu. Sasa mama, naomba uje usimame. Baba, toka nje ya kanisa, ingia. Mfuko wako shika hivi. Baba anarudi kutoka popote aliko kwenda. Lugha ya upendo. Njoo baba. Mshangilie Yehova kwa makofi.
Asante sana Mungu mpendwa. Mimi nilikuwa sokoni jana, unajua nilikuwa samaki, lakini leo nimetembea tembea nikaona moyo unataka leo tununue nyama na watoto. Kwa hiyo leo nimeleta nyama. Sasa wewe unaona kama wewe basi zile 10,000 ulizonipa nimenunua nyama kilo 1 kwa shilingi 7,000, zimebaki 3,000. Sasa hizi 3,000 hizi.
Naomba simame tu, simameni hapa. Ile microphone nyingine. Mchungaji, naomba urudi tu na mkeo, kazi yenu ni njema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nilitaka kuonyesha wakati wamesimama, mnaona mke alivyomuona mume alinyanyuka alipo, alafu akapiga na akampokea. Wako wanawake wanatuma watoto, wako wanawake wanatuma wale wanaoishi nao. Sikia, hata kama mna miaka 20 katika ndoa, mna mtoto mwenye miaka 15, mama uko nyumbani, mke uko nyumbani, kampokee baba. Mtoto hawezi kuchukua nafasi ya mke. Mtoto hachukui nafasi ya upendo na uaminifu ni kati yenu. Watoto ni jambo jingine.
Na wako wanawake ambao watampokea, lakini kama amekaa, hebu kaa hapo, kaa tu. Nenda tena, wewe usisimame. Wewe usisimame. Njoo tu alafu ufungue na wao. Njoo tu, usisimame, usisimame. Kwanza si mnaona tofauti? Yaani ni kama anajiuliza ametoka wapi na kile alichobeba ni nini? Si ndio? Ametoka wapi na kile alichobeba ni nini? Mtu anayesimama anafuata, maanake tayari kwanza amemfurahia mume wake kurudi nyumbani. Pili, anaona kuna kitu, haijalishi ameleta nyama, hata ingekuwa dagaa wa Mwanza. Ina maana moyo wake hausemi mle ndani kuna haleluya. Lakini pia wanaume, mlisikia maneno aliyoyatamka? Mmoja alikumbusha kama ulisikia. Tunakwenda kupata break kidogo. Kama ulisikia kuna maneno alitamka. Na ninamshukuru kwa kutamka. Mithali 31. Mithali 31. Sasa ni mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Labda wa 10 na wa 12 na wa 13. Mwangalizi unasema unakumbuka alicho kitamka. Unaweza rudia?
Alisema ile 10,000 ulionipa,
Kipaza sauti kingine, Mama Sofu naomba kipaza sauti hicho. Endeleeni tu kusimama hapa. Endeleeni kusimama. Alisema ile 10,000 ulio Mithali 31. Soma mstari, nadhani itakuwepo neno hilo. Mstari wa 12, 13 ama 14.
nayo inasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Soma mstari wa 15.
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Soma 11.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Haleluya. Okay, sio 12 ni 11. Mume amesema ile 10,000 ulio. Wanawake, unaweza ukawa una kazi mume hana. Unaweza ukawa una kazi na mume ana kazi. Una biashara na ana biashara, kama ni kilimo, kama ni mifugo. Baba amesema hivi, wao ni kitu, kumbe mama ndiye aliyetoa. Wangapi wako tayari kuwa kama mwanamke huyu, mke huyu aliyempa baba huyu 10,000? Nyosha mkono. Alafu amemshukuru, alitoa 10,000 lakini ameamka akamfuata kufanyaje? Haleluya. Amina. Mwanamke huyu hatasema ndio nini umeleta, hii 2,000 itatosha. Mwanamke wa jinsi hii, mke wa jinsi hii hatasema kuna unga, na nilikwambia jana mafuta yaliisha, itatosha nini? Mke huyu hatasema. Amina. Basi hebu mjitambulishe kwa jina. Najua kesho tutapata nafasi, pengine kwa majina tutakosa kuwatambulisha watu wote, lakini niwape nafasi. Najua watu wengi hatufahamu mbingu, hatujafika mbingu, ni wachache tumefika, na ni watumishi wa Mungu kwa Mchungaji George kwa mara ya kwanza, ni wageni PMC na ni wageni Boko. Majina yenu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona sauti huku kweli, lakini sauti haisikiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Sisi ni wageni hapa kwenye kanisa hili, ila Mungu ametupa kibali kufika mahali hapa. Tumetokea mbingu. Tunapo kwamba anasema kwamba ni Mgeta, naye amesahau tumetokea mbingu.
Ni mbingu, ni mbingu. Amina.
Kwa hiyo Mungu ametupa kibali cha kufika mahali hapa. Tunashukuruni sana kwa upokezi wenu. Hatimaye tunawasalimia katika jina la Yesu. Mimi naitwa Sadoki Eliakimu, naishi Mbingu, nimezaliwa Kigoma. Bwana asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea, ila nawashukuruni sana kwa mapokezi yenu. Kwa majina naitwa Amina Simon, nimeokoka na mpenda Yesu. Karibuni sana Mbingu wa mama.
Bwana wabariki. Basi mnaweza kurudi kuketi. Kipengele cha tano cha mafundisho yetu. Hiki kilikuwa kipengele cha 4, lugha tano za ndoa. Kipengele cha tano, kwa nini wanaume kutoka nje ya ndoa? Na tutajifunza sababu kama 10 hivi mpaka kufikia muda wa chakula. Tuna saa moja. Kwa hivi kwa saa moja tutajifunza kwa nini wanaume hutoka nje ya ndoa. Naomba tusimame juu. Naomba nyimbo ya ngoma na kayamba kwa dakika 5. Tuimbe wote ili tunamsifu Mungu, lakini tunajiweka sawa katika miili yetu, na kwa saa moja lijalo tuweze kuwa wasikivu. Karibu zipigwe kwa ustadi kabisa ngoma na kayamba. Somo linalofuata kipengele cha 5, kwa nini wanaume hutoka nje ya ndoa? Amina. Wanawake wafahamu kwa nini wanaume hutoka nje ya ndoa. Pale ulipo ni wakati wa kusimama na kumwimbia Bwana. Wakati ukimwimbia Bwana, ukimsifu Mungu, basi na mwili wako utakaa sawa.
Haleluya.